Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea mwanamke msaliti yupo hivi. Baadhi ya watu ambao katika ndoa ama mahusiano, hususan wanaume, hawajui wake zao wanavyowasaliti. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mwanamke msaliti yupo ana sifa gani. Kwa hiyo kama upo katika mahusiano ama katika ndoa, ukiziona hizi sifa, basi fahamu kabisa huyu mwanamke ni msaliti katika ndoa yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kuifahamu ni kwamba unatakiwa una moyo wa chuma, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea katika mahusiano au katika ndoa. Jambo la kwanza au sifa ya kwanza mwanamke msaliti, anajiamini kupita kiasi juu yako. Ukiona mwanamke alafu yeye anajiamini kupita kiasi juu yako, hahofii kukupoteza, basi fahamu kuwa mwanamke huyo ni msaliti. Yaani mfano mwanamke unaweza kuwa unazungumza kitu fulani, yeye akasema bwana mimi sifanyi. Ukiona mwanamke anakujibu majibu hayo, yani yeye anajiamini kuwa anaweza kuishi peke yake, anazungumza vitu ambavyo havieleweki, basi fahamu kuwa ni sifa mojawapo kuwa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo jambo la msingi, ukiona hiyo sifa au ukiona mwanamke yupo hivyo, basi fahamu kabisa huyo mwanamke anakusaliti. Yani hahofii kukupoteza, hahofii kuwa mbali na wewe, basi ni sifa mojawapo kuwa huyo mwanamke anakusaliti. Pia sifa nyingine ya mwanamke ambaye anakusaliti, majina ya namba yameseviwa majina ambayo hayaeleweki. Unakuta mara mza chipsi, Faima, yaani majina mengi ni majina ya kike. Fahamu kabisa ni sifa mojawapo kuwa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako majina au namba zake za simu zimeseviwa majina ambayo hayaeleweki, ni sifa mojawapo kuwa mwanamke anakusaliti. Ni kwa sababu mwanamke kama anakusaliti au ana mawala wengine, ni vigumu zaidi kuandika jina lake. Kwa hiyo anaweza kuandika jina ambalo ni kifupi au ni jina la kike au ni jina ambalo huwezi kulihofia, kama muuza maji, muuza chipsi. Hayo ni majina fulani ambayo huwezi kuyahofia, lakini anaweza kuwa ni mawala sijui, lakini ni sifa mojawapo kwa huyo mwanamke anakusaliti. Pia sifa nyingine ni ya mwanamke ambaye anakusaliti ni mshtuko baada ya kumkuta anaongea na simu. Unapomfuma mwanamke anaongea na simu alafu ukaona macho yamemtoka, basi fahamu kuwa ni sifa mojawapo kwa huyo mwanamke anakusaliti. Ni kwa sababu anaweza kuwa anaongea na mchepuko, kwa hiyo unajikuta anashtuka baada ya kumfuma akiwa anaongea na simu. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ambayo ukiiona katika ndoa yako au mahusiano yako, fahamu kabisa huyo mwanamke anakusaliti. Pia sifa nyingine ya mwanamke ambaye anasaliti katika ndoa, safari za mara kwa mara. Ukiona mwanamke kila mara ana safari, kila mara ana safari, fahamu kabisa huyo mwanamke ni sifa mojawapo kwa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kuvumbua njia nyingine ambayo itaweza kumfanya mwanamke aweze kukaa katika ndoa yako au katika mahusiano yako. Pia sifa nyingine ya mwanamke ambaye anakusaliti, kuwa na vitu vya gharama ili hali hujawahi kumnunulia hata chembe au hata kitu chochote. Unakuta mwanamke anavaa nguo nzuri, ana simu kubwa, ana vitu vya gharama zaidi, lakini wewe hujawahi kumnunulia kitu chochote. Fahamu kuwa hiyo ni sifa mojawapo kwa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kuifahamu, ni vema zaidi ukachukua njia mbadala ambayo itaweza kufanya uweze kuishi kwa amani zaidi. Lakini hizo ndizo sifa mojawapo ambazo mwanamke anayekusaliti anaweza kuzifanya. Kwa hiyo nimeweza kusogeza hizo kufahamu kuwa ni sifa gani ambazo mwanamke ambaye yupo katika ndoa ama mahusiano akizifanya lazima atakuwa anakusaliti. Na pia sifa nyingine ya mwisho kabisa, kukudharau. Ukiona mwanamke mara kwa mara anakudharau, unachozungumza anaona haufai, basi fahamu kabisa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo pia ambayo inaonyesha wazi kuwa huyo mwanamke anakusaliti. Na pia jambo lingine au sifa nyingine ambayo mwanamke akionyesha, basi fahamu kabisa anakusaliti ni kukutoa kasoro kila wakati au kila kukicha. Mara ya kwanza mlipokuwa katika mahusiano alikuwa anakusifia, lakini baadaye unakuta kila kukicha anakutoa kasoro, mara oh, Hujui kuvaa, mara oh, we ni mchafu, sura yako mbaya, nani mbaya, basi fahamu kabisa huyo mwanamke ana sifa au ni sifa mojawapo ya kuwa huyo mwanamke anakusaliti. Kwa hiyo hizo ndizo sifa za mwanamke ambaye kama upo naye katika ndoa ama mahusiano, ukiona sifa mojawapo au kadhaa, basi fahamu kabisa huyo mwanamke anakusaliti. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali bofya alama nyekundu inaandikwa subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli hii ya Daima Kiganjani ni kuweza kufundisha mambo ya mahusiano pamoja na ndoa. Lakini usisahau kama unahitaji kufanyiwa massage, unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini kwa njia ya WhatsApp ili uweze kujipatia ratiba ya kuweza kufanyiwa massage na mwili wako ukawa safi zaidi. Kwa hiyo wasiliana na namba ambayo inapita hapo chini uweze kufanyiwa massage au upewe ratiba ya kuweza kufanyiwa massage na mwili wako ukawa safi. Lakini ni kwa wale wakazi ambao wanaishi Dar es Salaam. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.